Kama mradi wenyewe ulivyo ni sauti, kwamba tunatoa sauti za makundi mbalimbali, makundi ya wanawake, makundi ya wasichana, makundi ya vijana, makundi ya watu wenye ulemavu. Ni sauti za watu ambao tunaamini kabisa kwamba sauti zao hazijaweza kusikika. Tuko hapa kufanya mkutano wetu wa mwaka. Tuna mashirika zaidi ya 50 ambayo yote haya yamepata ufadhili kutoka Voice. Sisi kama WiLDAF kazi yetu ni kuweza kusaidia, kuwawezesha kufanya kazi zao.
When the Voice was being created as a program, the linking and learning component was also designed in there to make sure that our partners not only get financial help, but at the same time support, capacitation, and to learn from other organizations.
Anaitwa Ignatius Matofali.
Kwa siku ya jana ambapo ndio siku ya kwanza, tumeweza kujifunza namna nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba fedha ambazo tunapewa kwenye mradi tunasimamia zinaenda sasa na tulivyopanga. Pia zaidi tuliweza kujifunza namna nzuri ya kuwa viongozi wazuri taasisi zetu. Hii pia nimeiona kwamba nitapeleka wote sawa.
Nami uwepo wangu hapa haujawa bure, sijatoka kapa, kwa sababu mosi nimeweza kutambua mashirika ambao tunaweza tukashirikiana kwenye nyanja mahususi. Mathalan kwenye yale maeneo yetu tunaofanyia kazi, nilidhani niko peke yangu, lakini kumbe tuko wengi na kumbe tuna nguvu.
Katika kuprogress na kukua kwenye kazi zetu ni muhimu sana kukutana na watu wengine wanaofanya kitu kama hicho. Ukawa unajifunza kutoka kwao, ukajifunza mbinu zao ili na wewe ukazi advance zile zako. Kwa hiyo ni event ambayo inatunufaisha sana wadau wa maendeleo, na ni kitu ambacho tunawashukuru sana Voice kwa kuliona hilo na kuiweka kama sehemu ya miradi yao, lakini pia tunawashukuru WiLDAF kama wa facilitators wa jambo hili, jinsi walivyolidesign lilivyokaa, yani lazima utoke umepokea kitu.
Sisi wakulima pamoja na wafugaji kulikuwa na ugomvi mkubwa.
Kwa kweli ni kitendo ambacho kilisababisha hasara kubwa kwa jamii.
Katika ujio wa sisi kupitia ufadhili wa Voice tuliweza kuwakutanisha hizi jamii ili tuweze kusuluhisha na kupata suluhu ya kudumu.
Kutokana na elimu tuliyopewa ikatuletea kidogo tukawa na subira.
Hali imekuwa nafuu kidogo, maana una amani, unaweza ukaenda mahali popote, uko huru.
Nawashukuru shirika la Okoa New Generation, waliponitoa ni chini kulingana na sasa hivi nilipo.
Mimi na mtu ambaye hajafika shirika la Okoa New Generation tuna tofauti kubwa sana, kwa sababu mimi biashara yangu siendeshi kimazoea, naendesha kiuweledi.
Mradi wetu una bezi kwa mabinti ambao wako nje ya shule na walioko mashuleni. Mabinti hawa wanapewa elimu na kujengewa uwezo kwenye masuala mazima ya elimu ya haki ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya mambo ya ujasiriamali pamoja na biashara.
Nimekuwa inspired na vitu ambavyo vinafanya na organization nyingine, especially kwenye kuimplement project, kwenye how to document hizo stories ambazo tunaenda kukutana nazo na vitu ambavyo tunavifanya katika jamii zetu. Nimepata kuelewa and of course nimeweza kuconnect na kupata channels.
Ukizingatia taasisi yetu ni mpya bado, imeanza 2021, so kukutana na taasisi zingine ambazo zimekuwa tayari kwenye hii industry ya kufanya kazi pamoja na jamii katika kusaidia na kuleta change in various perspective imenipa nguvu mimi kama mdau wa vijana katika kufanya kazi na vijana, lakini kuleta maendeleo as a whole.
First of all, she's beautiful and she's a full package woman. So that's
She's a full package woman. Ameshiba.
Linking and learning is something that I think makes Voice a very unique grant-making facility. We want it so that when our partners finish their projects, they are in a better place, not just financially, but also in everything that they do, project management, handling resources. We just want them to be in a better place than they are.
Sisi kama TYVA tumefunguka. Kwanza, kitu cha kwanza tulichofunguka, tunapaswa tuwe more close na government. Alafu pili, tunapaswa pia to treat our partners as our friends first. Kwa hiyo tumejifunza hiyo networking jinsi ambavyo ina impact kwa organization. Hata baada ya mradi kuisha, tusiishie kuwa kwamba hatuna mawasiliano mazuri na partners wetu. Na pia tumeweza kujua mistake tunazozifanya na tunatarajia tukirudi kwenye organization yetu tutaenda kurekebisha pia.
Nimepata marafiki wapya, nimepata taasisi mpya ambazo zina vision na direction mpya ambazo zitaniwezesha mimi katika kuboresha kazi zetu za taasisi kama wastaafu na wazee.
Kwa pamoja tumeweza kujifunza jinsi gani tunaweza kuoperate katika timu zetu ili tuweze kufikia mafanikio na yale malengo tuliyoyaweka. Tumeweza pia kujifunza jinsi gani tunaweza kupata resources zaidi ya ile tulionayo au jinsi gani tunaweza kutunza resources tulioipata ili kuweza kupata resources nyingine. Na tunaamini tunapoenda kufanyia kazi itaweza kuzaa matunda bora zaidi.
Kitu kingine ni kuamplify kwa maana ya kupromote zile kazi tunazofanya. Tunafanya kazi nyingi sana kwenye asasi zetu, lakini kupitia kuamplify zile kazi zetu pia tunaweza tukaongeza resources kwa maana ya tukaweza tukaongeza stakeholders in term of volunteers, tunaweza tukaongeza stakeholders in term of donors, lakini vile vile tunaweza tukaongeza stakeholders kama community supporters kule ambako sisi tunafanya kazi.
Hawa mama kwa kweli wamenifurahisha sana.
Nishukuru hili shirika kwa sababu wametushika mkono na wametutoa mbali.
Tunashukuru sana Lareto kwa kutuletea hii mashine kwa sababu imetusaidia sana.
Niko hapa kwa niaba ya Lareto Cooperative Society Limited na tunajishughulisha na masuala ya ujengaji uwezo kwa kina mama na vijana na kuhakikisha kwamba vijana na wamama wameingia kwenye vyombo vya maamuzi.
Ninawashukuru sana kwa sababu ni kipindi mfupi, lakini tumeona mafanikio makubwa kweli.
Hizi shanga ambao tunashona na kuuza ni wao ndo wametuletea mafunzo, wametuletea, wametutoa mbali kweli, na wao ndo wanatutafutia soko. Kwa hiyo ACRET wametusaidia sana.
Shirika la ACRET ni shirika linalopambana na umaskini kupitia elimu, afya, haki pamoja na ujasiriamali dhidi ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na watoto wenye ulemavu, vijana na wanawake katika mkoa wa Arusha.
Nilipoingia mara ya kwanza nilikuwa na mawazo tofauti, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nilikuwa napata mabadiliko. Nimeondoka na vitu vingi na naamini ofisi yangu inaenda kufanya mambo makubwa sana ambayo yataisaidia jamii yangu na tutafikia hatua kubwa sana.
What I'm going to introduce to my organization that I captured in these 3 days are the two principles that are very important principles in our life and for the growth of our organization. Number one principle is nothing about us without us. This is number one principle that I captured, and I think it's very, very productive, and we have to implement it in organization. And another one is leave no one behind, no matter what. We shouldn't leave anyone behind.
My reflection over the past 3 days, it's really just been a really amazing event. It's the first time that we've had all the Voice partners together, and it has been so nice to watch them all interact with each other, really during the workshop, seeing them like certain things click about their organizations and just learning from each other. And just, well, the place that we're in has been really nice, and I think has really have been conducive to just helping to build that linking and learning environment.
Hii annual event yetu imetoa fursa sasa kwa sisi kuweza kusoma, kama ninavyosema, kulearn, kusoma, kujifunza kutoka katika wanufaika mbalimbali wa Voice. Kwa hiyo watu wameweza kuconnect pia ni kwa jinsi gani mradi huo unafanana na mradi wao na kuweza kuongeza hizo nguvu za pamoja. Lakini kikubwa zaidi, watu wametengeneza network kubwa zaidi, wametengeneza marafiki, watu wamekuwa wamepata energy nzuri zaidi, na wengi wameahidi kwamba wanaporudi sasa wanaenda kuboresha zaidi miradi yao kwa matokeo makubwa zaidi.